Kwa majina yangu ninaitwa Apostle Dickson Riga wa huduma ya Jesus Faith Healing and Deliverance Ministry. Tuko hapa Mombasa Mishomoroni. Tunamtukuza Mungu hapo. Asante sana.
Nami kwa majina yangu naitwa Reverend Charity Riga, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Tumekutanika hapa ili kwa ajili ya kukuletea habari njema ya neno la Mungu, hasa kipindi hichi ambapo taifa la Kenya tunapopitia katika hali ngumu ya janga hili la corona. Sisi kama wachungaji tumekuja kwa ajili ya kutangazia watu Yesu anaweza na Mungu ni mweza yote, hakuna lisilowezekana mbele zake. Niko na ujumbe ambao tunakuletea siku ya leo, na ujumbe huu nataka kuinua imani yako na imani yako ikapate kuendelea kusimama imara zaidi. Bila kuchelewa, tutasoma neno la Mungu ili Bwana akapate kutuhudumia kwa neno lake.
Zaburi 91 mstari wa kwanza inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Maandiko anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu. Oh my God, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Amen.
Yoyote ambao uliokoka, unayemtukuza Mungu, unayemwishia Mungu na umekuwa ukilitia jina la Mungu, uko chini ya uvuli wake Mwenyezi.
Hallelujah.
Usiogope, usifadhaike, uko chini ya uvuli wake Mwenyezi.
Amen. Oh yes.
Ulalapo, uamkapo, hata unaposhinda, uko chini ya uvuli wake Mwenyezi, usitatizike na lolote.
Mstari wa pili nasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Hii ni sauti ya yoyote yule anayekaa katika mahali pasiri na kuwa katika uvuli wa Bwana.
Ndio.
Utakuwa na ujasiri wa kusema Bwana ndiye kimbilio, Bwana ndiye ngome. Ngome ni nini? Ni mahali watu hukimbilia wakapata usalama. Ni mahali watu hujificha kukiwa kuna shida. Anasema katika Methali, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
Hallelujah.
So kama wenye haki wa Mungu tunaojificha tunapokaa mahali pasiri pa Mwenyezi, tuna sauti na sababu ya kusema huyu Mungu katikati wakati kama huu ameweza kuwa kimbilio na anaweza kuwa tumaini na anaweza kuwa ngome maishani mwetu, na sisi tunamkimbilia yeye tukaupate usalama.
Yes. Oh my God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa tatu nasema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji
Ndio. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji,
na tauni, katika tauni iharibuyo.
na pia katika tauni iharibuyo.
Hallelujah.
Korona ni tauni ambayo imekuja kuharibu, imekuja kuvuruga uchumi, imekuja kutatiza.
Oh yes.
Na saa hii ukiangalia Kenya na kila mahali kweli kumetatizika, na kila mahali kumevurugika.
Kabisa.
Hii nchi mwenye imani ndio atakayesimama na korona iondoke.
Kabisa.
Kwa hivyo hii tauni tutaiondoa kwa imani, tutaipiga kwa maombi, tutaipiga kwa kulitia jina la Bwana.
Oh yes.
Ninashukuru saa hii watumishi wa Mungu wako wengi, hawajatulia, wameingia maombi, wengine masiku 3, wengine siku 5, wengine 10, wengine 20, ili kupigana na hii tauni ikapate kuondoka. Na nataka nikwambie, anayekaa chini ya uvuli wa Bwana, tauni hii haitakutatiza, ila tutaipiga na itakwenda.
Oh yes.
Chukua imani, mtu wa Mungu, hata kama tukusanyiki katika makanisa, hata kama tukutane mahali pamoja tukaomba, lakini prayers zinaendelea.
Hallelujah. Oh yes.
Na nataka nikwambie tauni hii itaondoka, kwa sababu hii tauni imekuja kuharibu uchumi. Hii tauni imekuja kumpiga mwenye imani. Hii tauni imekuja kuleta hofu. Sasa hii hofu imetanda kila mahali, kumejaa ni hofu, kila kona imejaa ni hofu, kila mahali watu wanapita ni hofu. Sasa hata watu wanaogopana, kila mahali ni hofu imeingia. Kwa jina la Yesu hofu tunaikataa. Natangaza imani ya Mungu kwa watolewa wa Bwana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, nyote mnanisikiza na nyote mlema nyumbani, simama katika imani.
Oh yes.
Ukiwa chini ya uvuli wa Bwana hautapatikana na tauni hii.
Mstari wa 4 unasema, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Oh my God. Yes. Mm. Oh my God. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Yes. Mm-hmm.
I like that.
Hallelujah.
Kwa manyoya yake Bwana atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Ndio. Wow, wow.
Hebu angalia kuku.
Mm.
Kuku ana vifaranga, anawalinda watoto wake na manyoya yake.
Mm. Yes.
Sasa Mungu ameitumia mfano huo akajilinganisha ama akajiletea mfano wa karibu ili sisi tuweze kuelewa.
Mm. Yes. Yes.
Mungu uaminifu wake umefanyika ulinzi kwetu.
My God.
Kwa manyoya yake atatufunika na chini ya mbawa zake.
Hai la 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 la.
Sisi tunayejifunika, chini tunayekaa katika uvuli wa Bwana, uaminifu wa Bwana unatufunika.
Yes. Mm.
Anasema chini ya mbawa zake tutapata kimbilio.
Hallelujah.
Maana tumefunikwa na uaminifu wake, tumefunikwa na mbawa zake, na tumefunikwa na manyoya yake.
Mm. Mm. Mm.
Yeye Bwana na uaminifu wake kwetu unakuwa ngao.
Hallelujah. Mm.
Ngao inazima kila mishale yote ule mwovu.
Mm.
Biblia inazungumza katika Waefeso ya kwamba imani ni ngao inayozimisha mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Kabisa. Mm. Mm. Mishale yote ya yule mwovu.
So kila mshale, kila hali inayofuata maisha yetu, kwa maana Bwana ametufunika na uaminifu wake, na uaminifu wake umefanyika ngao na kigao.
Mm. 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 Mm.
Sisi ametulinda na tuko salama, wala hatutaogopa.
Yes. Hallelujah. Ndio.
Mstari mwingine katika Biblia, kitabu cha Timotheo kinasema hata sisi tunapokosa uaminifu, yeye hudumu wa kuaminika.
Mm. Mm.
Kwa hivyo uaminifu wake ni generation to generation.
Hallelujah. Mm. Hallelujah.
Haina haja uwe usumbuke, lakini uaminifu wake tosha kwa maisha yetu.
Mm. Hallelujah.
Anatulinda, anatuhifadhi na anatutetea.
Mm. My God. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, ya karababoza.
Hallelujah.
Yes.
Mstari wa 5 unasema hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri.
Mm-hmm. Mm. Hey, hey. Aha. Ndio. Ndio.
Hofu ya usiku, mshale urukao mchana, tauni ipitayo gizani na uwele wa adhuhuri.
Ndio. Yes. Yes. Eh.
Ufalme wa giza uko mbio sana.
Ndio. Mm-hmm.
Kuna giza, tauni inapita gizani.
Mm-hmm.
Usiku wakati watu wamelala, kuna nini?
Mm.
Kuna wakora, kuna wachawi, watu wanapita kuloga, wanapita na uteo zao, wanapita na mazingaombwe.
Ndio. Ndio. Mm. Hata wanapita na mabati.
Usiku wanapita, wanashtua watu wa Mungu waliolala, walio katika usingizi.
Eh. Ndio. Mm.
Lakini wacha nikutangazie mahali ulipo, hautaogopa wewe ambaye uko katika uvuli wa Bwana, kwa maana umefichwa na Bwana.
Yes. Ndio.
Huo usiku unapolala utakuwa salama.
Oh my God.
Kuna mshale unaoruka mchana, mshale wa magonjwa, mshale wa ajali, mshale wa vita viwavyo vyote, macho maovu na kila aina yote ya ubaya inayotumwa mchana.
Hallelujah. Rabashaka rababosa. Mm. Yes. Mm. Mm.
Kuna watu katika ufalme wa giza wamekuwa assigned tayari kushughulikia mchana na kufanya mambo mabaya.
Mm.
Lakini wacha nikwambie, unapokuwa katika uvuli wa Bwana hautaogopa.
Hallelujah.
Katika uvuli wa Bwana mchana atakulinda, mchana atakutetea.
Amen.
Na hata adhuhuri inapofika pia bado hawajatosheka.
Hallelujah. Mm. Mm.
Walijaribu usiku wameshindwa, wamejaribu mchana wameshindwa, wanangojea adhuhuri.
Mm. Ndio. Wameshindwa. Yeah.
Ati adhuhuri umetulia, wanajaribu kuleta uwele.
Hey. Ndio.
Huo uwele, Biblia imesema huo uwele hautakudhuru, hautakufikia.
Mm-hmm. Kabisa. Mm.
Haijalishi imetumwa usiku, haijalishi ni tauni imetumwa, ni mchana, ni adhuhuri, kuna uwele, hautakupata.
Mm. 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 Yes.
Kwa maana Bwana amesema hutaogopa. Hatutaogopa kwa sababu tuliye naye ni mkuu kushinda yule aliye katika ulimwengu huu.
Hallelujah. Yes. Mm. Mm. Kabisa.
So mahali ulipo, angalia uliyembeba Kristo aliye mkuu. Yeye ndio ameshinda mauti, ameshinda kifo na mauti.
My God. Mm.
Ni mkuu, amekuokoa. Biblia inasema ya kwamba aliye katika Kristo amepewa kusimama.
Mm.
Yeye aliye katika Kristo amekuwa ni mwana wa Mungu, amepewa uwezo kuitwa mwana wa Mungu.
Mm. Mm.
So wewe uliye mwana wa Mungu mahali ulipo, amini ya kwamba anakutetea, na kwa sababu umekaa katika uvuli, uaminifu wake atauangalia katika maisha yetu.
Mm. Mm. Hallelujah. Hora mashaka rababozai.
Haleluya.
Yes.
Ni mstari wa 7.
Ndio.
Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkononi wako, mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe.
Yeah. Sikia vile maandiko yanavyosema katika tauni hii, yote uliye chini ya uvuli wa Bwana, patakuja na pataanguka ubavuni mwako watu wangapi?
Oh yes. 10,000
10,000 mkono wako wa kuume, na hata waanguke maelfu mbele, maelfu pande huu, watakuja waanguke, lakini wewe mteule Uliyesimamia imani ya Kristo hautaanguka.
wa kuume. Oh yes. Mhm.
Utawaona wakianguka, hutaanguka.
Mhm.
Mkono huu wataanguka, hautaanguka.
Mhm.
Utabaki ukiwa umesimama, ukiwa chini ya uvuli wa Bwana.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu, tunakuletea habari hii tukikwambia kwamba Yesu ni mweza.
Glory to Jesus. Hallelujah. Amen.
Mungu si mwanadamu.
Hallelujah.
God is not a human being, my dear brethren.
Mhm.
Mungu ni Mungu na anabaki kuitwa Mungu.
Oh yes.
Hata sasa kipindi cha corona anabaki kuitwa Mungu.
Mhm.
Hofu imeingia kona, pembe na kila mahali, lakini Mungu anabaki kuitwa nani?
Mhm. Mungu.
Mungu.
Hallelujah.
Mtumainie Mungu.
Hallelujah.
Mengi yatazungumzwa, viongozi wataongea, wanadamu wataongea, kila mmoja atazungumza.
Mhm. Uh-huh. Hallelujah. Mhm.
Imani yako isitetemeke, isitikisike.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Simamia imani yako.
Mm.
Daudi akasema, sintakufa bali nitaishi. Haya ni maneno ya imani.
Mhm.
Sintakufa, nitaishi. Daudi alijua niko katika uvuli wa Bwana, na kama niko katika uvuli wa Bwana siwezi angamia, siwezi angamia.
Siwezi angamia. Sitaangamia.
Utaangamia wewe?
Sitaweza kuangamia.
Hata mimi siwezi kuangamia.
Unajua, nimekumbuka kitu. Biblia inasema katika Zaburi 92 mstari wa 12, mwenye haki atasitawi kama mtende na atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Yes, yes. Uho. Hallelujah. Atastawi kama mtende.
Kama mtende atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki.
Mwenye haki, mwenye haki wa Mungu, mwenye haki.
Oh my God.
Anasema mstari wa 13, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu.
Ndiyo. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
Katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu.
watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Za Mungu. Watazaa matunda, watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
Mtazamaji wangu, ndiyo, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Kifo iko wapi sasa?
Sikia hii, sikia hii, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
Ndiyo.
Mstari wa mwisho unasema watatangaza ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu.
Ndiyo. Yes. Rudia tena hiyo.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Kufa kuko wapi wewe? Kufa kuko wapi wewe?
Uko wapi?
Kuko wapi? Bado utazaa matunda mpaka katika umri wa uzee. My God.
Watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, ubichi, ubichi.
Watajaa utovu, watakuwa na ubichi, ubichi.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu.
Watangaze Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu.
Amen. Amen.
Umesikia?
Amen.
Hizo ni habari njema ambazo tunazokuletea katika Kristo.
Habari njema za Yesu. Hallelujah.
Inua imani yako mama, bado uko mbali.
Amen.
Umri wa uzee bado hujakufikia.
Mhm.
Devil is a liar.
Mhm.
Hakuna corona, hakuna corona.
Mhm.
Naomba pale uko mtu wa Mungu unapotusikiliza, ukabali tushirikiane pamoja nawe tunapoomba kwa ajili ya neno hili likafanye kazi ndani yako.
Mhm. Mhm. Amen.
Mungu akubariki kwa kutusikiliza na kutumia muda wako.
Mhm.
Tuko mahali hapa tu Mishomoroni na tunamtukuza Mungu.
Mm. Asante.
Naomba tu kwa televisheni yako weke mikono tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya mtazamaji popote ako.
Asante.
Mungu, naomba neema yako ukapate kujitukuza. Naomba Bwana ukapate kutenda mema juu yao, nalo jina lako litukuzwe na likapate kuhimidiwa. Naomba wale ambao hamjaokoka tukapate kuomba toba pamoja nao.
Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimelisikia neno lako na kugeukia Bwana.
Oh yes. Yes. Yes.
Futa jina langu kwa kitabu cha uovu na ukaliandike katika kitabu cha uzima wa milele.
Yes. Amen.
Basi kuanzia leo uliyeomba ombi hili umeokoka. Mungu akusaidie, akusimamishe katika kipindi hichi kigumu ambacho dunia inazungumzia, lakini nakupatia neno hili, kaa katika uvuli wa Bwana na Mungu atakusaidia.
Na kama uko mji wa Mombasa, tuko hapa Mishomoroni, utakuja mpaka mwisho wa lami, na namba zetu zinapita tu chini ya runinga yako unapotuangalia. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Thank you.